Naitwa Mathias Msira, nipo hapa kama site engineer wa kampuni ya Masasi Construction Company ambayo ndiyo inafanya kazi hii ya ujenzi wa skuli ya Makangale katika wilaya hii ya Micheweni. Ujenzi huu ulianza rasmi mwezi wa pili na ujenzi huu unategemea kuwa miezi 6 mpaka 7. Na mpaka sasa hivi kwa ujenzi unavyoonekana, upande wa structure work, upande wa structures kuanzia foundation mpaka second floor, structure work tushamaliza, kwa maana framework na block work asilimia kubwa tushamaliza, na kinachoendelea mpaka sasa hivi ni upande wa plastering. Upande wa ground floor plastering ishafanyika kwa asilimia 90. Skimming pia inaendelea kwa ajili ya maandalizi ya rangi, na pia tuna sasa hivi tunapoendelea kwa upande wa ground floor ni kufix frame za milango, na kazi ya tofali asilimia 90 imeshakamilika, ila kwa upande wa roofing mpaka sasa hivi tunavyoendelea, kwa upande wa kulia kwangu asilimia kubwa tumeshamaliza roofing, imebaki upande wa katikati na upande wa kushoto kwangu. Kwa hiyo tunaweza kusema mpaka sasa hivi kwa kazi hii ni asilimia 80 tumeshakamilisha kazi hii. Hizi asilimia 20 zilizobaki zimebaki kwa ajili ya kazi za finishing ndogo ndogo, kwa maana kwamba kuna plaster upande wa nje wa jengo na kazi nyingine za pembeni mwa jengo kama apron na leveling, ndio kazi zilizobaki, lakini upande wa face mark haitakuwepo, ndio nahesabu kama vile kazi itakuwa kama vile imebaki asilimia 20 tu kumaliza mradi huu. Kwa mantiki hiyo mradi huu tunatarajia kumaliza ndani ya muda uliopangwa.
Tupo katika skuli ya ghorofa Makangale. Skuli hii ina madarasa 21, ina vyoo 24 pamoja na ofisi nne. Lakini mwanzoni tu tulikuja hapa tukaona namna gani mradi ulivyokuwa na hatua zilivyokuwa, lakini alhamdulillah sasa hivi mradi wetu huu uko takribani asilimia 80. Napenda sana niwaambie wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuziunga mkono juhudi za rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye kutuletea maendeleo katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Lakini napenda sana niwaambie tu wananchi wenzangu kwamba hii miradi ni ya kwao. Wakati wowote wanapoona hujuma zinatokea, basi wasisite kutupa taarifa, watupe taarifa ili kuweza kurekebisha kwa haraka.